Kwa hiyo wewe unaishigi sana Mbeya au Dar sana?
Mi Mbeya sana, lakini for now nadhani Dar es Salaam itakuwa sana.
Kwa sasa hivi una muda gani tangia umefika Dar?
Mpaka nifike Dar es Salaam nadhani sasa hivi na miezi 5.
Kwa haraka haraka umewaona wanawake wa Dar wana tabia gani? Yaani kwa ukiambiwa umdefine unaweza kusema sifa zao ni hivi na hivi na hivi na hivi. Tabia zao ni hizi hizi na hizi na hizi. Mdada wa Dar, tukiachana na Mbeya kule tulipotoka.
Kuna tofauti mkubwa sana, kuna tofauti mkubwa sana kati ya watu ambao kati ya wanawake ambao mimi nime experience nikiwa Dar na wanawake ambao nime experience nikiwa Mbeya.
Nipe utofauti hapa.
Yeah, tofauti naweza nikakupa tofauti ndogo ndogo sana. Tofauti ya kwanza, mwanamke ambaye yuko Mbeya na mwanamke ambaye yuko Dar, of course kuna tofauti hususan kwenye upigaji kazi. Kwa sababu sisi Mbeya unapoamka asubuhi, of course hata ukiwa mwanamke ni kazi kazi. Lakini ukija Dar es Salaam huku kidogo ni vitu viwili tofauti sana.
Mwanamke wa Dar yeye akiamka asubuhi.
Sijajua, lakini so mtu ambaye mtu anginja nginja. Hiyo ni watu ambao hata mazingira pia yanaamua, kwa sababu huwezi kusema eti Dar es Salaam amke uende shambani, utaenda kwenye shamba lipi? Kwa hiyo nadhani hata mazingira pia nayo yanaamua. Kwa hiyo tofauti ni huo, wanawake wa Mbeya wengi ni wachapakazi sana, lakini huku nilipokuja of course sijaiona hiyo traits kwa wanawake wa Dar es Salaam.
Kama wazembe wazembe hivi wanapenda maisha.
Sio wazembe, nadhani mazingira yatakuwa yanaamua hivyo kwamba wewe hivi.
Wanawake wa Dar au wa Mbeya, wapi wanapenda pesa?
Nadhani pesa kwa wanawake wote wanapenda, sio wa Mbeya, sio wa Dar es Salaam.
Hata wa Mbeya kule. Sasa wa Mbeya sio umesema wanafanya kazi wale.
Wanafanya kazi lakini pesa wanapenda.
Au sio?
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.